Tuende tu kwa kila mtu ataongea hapo, sawa? Relax. Habari sana. Kijana ya DGG ametoka mahali inaitwa Mumias East, akapitia kwa Kasongo akamwambia one term. Anaitwa Salasya, tumpatie tusalimie. Salasya, Salasya.
Asante. Asante. Narok oye! Narok oye! Muko sawa? Bas, mimi nimefika, nimechelewa kutoka Nairobi, lakini nikasema kwa sababu Chief Principal wa One Term ambaye ndio mkurugenzi mkuu Mheshimiwa His Excellency Rigathi Gachagua amefika hapa, nikasema lazima nifike tuongee na watu wa Masai. Na mimi nataka niseme hivi, juzi tumekuwa kule Kajiado, Mheshimiwa Gachagua, Mheshimiwa Rigathi ameonyesha ishara tosha ya kwamba anataka kutembea na community ya Maa community. Akaombea wana maji, mambo ya mashule and affirmative action zote, na yuko tayari kuwafanyia. Nyinyi watu wa hapa Narok East mko tayari kusimama na Mheshimiwa Rigathi? Wangapi wanasema eh? Ya pili, sisi tunajua tumeanza safari na Mheshimiwa Riggy G alali, na tunataka tuambie wale jamaa ambao ndio principals wa United Opposition ya kwamba our Maa community imeungana na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, na hatutaki tena waanze kuconfusiwa na ile maneno inaitwa Azimio. Sisi tulikuwa kule kwa Azimio, tukabeba masufuria tukazimia kule, sasa wanakula kule minofu. Mnataka tena turudi kwa Azimio kweli? AZIMIO Riswa! Mwisho, nataka niulize watu wa hapa, mbunge mwenye amesimama hapa msimame na yeye. Mbunge wa hapa yeye ndio chairman wa energy katika bunge, lakini nasikia watu wa hapa ati hamna stima. Mko na stima? Sasa muungane na mheshimiwa wenu mwende mbele. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante, asante tu Mheshimiwa Salasya. Naomba chairman, ngoja kidogo. Chairman wa chama ya DCP aseme moja. Tuende dakika moja moja kila mtu. Wale wanasimama hapa Narok East MCAs mtapata nafasi yenu.
Asante. Watu wa Narok hoye! Naomba tusalimiane watu wa Narok, watu wa Narok. Ya kwanza, mimi naitwa David Parseina, mimi ndio national chairman ya DCP, na ninataka kusema namna hii. Sisi kama jamii ya Wamasai kuanzia Samburu, Narok, Kajiado, tumeamua kwa kauli moja kwamba chama yetu ni DCP. Ya pili, iko watu wamekuwa wakidanganya watu wetu kwamba ukikaa kwa serikali wanapata maji, stima na barabara. Hawajapata. Rais wetu wa sita atakuwa His Excellency Rigathi Gachagua. Ya mwisho, hii serikali imekuwa ikituuliza ajenda yetu ni gani. Nataka niwajibu, ajenda yetu ni Constitution of Kenya 2010, the rule of law and integrity for the Kenyan people. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Bwana Kamwaro moja, Deputy Secretary General Kamwaro, Orboya, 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 Orboya.
Watu wa Narok East hoye! Hoye! Wapi mkono?